What's up everybody, it's another beautiful day. Leo ni siku nzuri yenye baraka na neema kabisa, kwani tuko na moja kati ya watu mashughuli ambao kiukweli wanaongoza kuwa na brands nyingi ambazo wanazifanyia ubalozi. Unataka kujua ni nani? Namzungumzia Masha Love ambaye amepata umaarufu mkubwa kutokana na staili yake ya kucheza ya kutikisa kifua. Vingi tunatamani kuvijua kutoka kwake, ameanzia wapi, mambo yamekwendaje, maisha yake yanakwendaje, lifestyle yake ya mitandaoni na kwenye maisha yake halisi ya kawaida inakwendaje, familia inachukuliaje vitu ambavyo anavifanya kwenye mitandao. Yote kwa yote, basi hakikisha unakaa na sisi kuanzia mwanzo, kati na mwisho kuweza kupata all the infos. Mimi naitwa Anderson Dixon, karibu sana. As I said earlier, Masha ni moja kati ya brand ambassadors ambao ukiwapa kazi yako basi watahakikisha anaifanya vizuri sana. Na tumeona hivyo ambavyo umekuwa ukipambana kupush brand za watu. Unajua sasa hivi umekuwa ukipata endorsement nyingi sana. Nadhani watu wengi hawalijui hili. Mimi nimekuja kunotice ni kwamba ukipewa jambo lifanye basi unalifanya kwa nguvu zako zote. Hongera sana kwenye hilo.
Asante sana.
Natamani kujua unapata wapi power ama nguvu inakupatia wapi ya kuhakikisha kwamba kazi ya mtu anayokupa unaifanya vizuri.
Kwa sababu napata power, unajua mimi ni mtoto wa Uswahilini cha kwanza, hakuna mtu ambaye asojua.
Yeah.
Lakini vile vile ni mtu ambaye napenda sana kupambana.
Yeah.
Pia naweza nikasema labda ni roho yangu pia au ni kwa sababu wananilipa vizuri.
Yeah.
Wao kwa sababu wananilipa mimi vizuri, itabidi biashara zao nifanye ziende viral. Yaani lazima ziende vizuri.
Yes.
Kama na Chalo ananilipa vizuri, na Chalo Ladies Point. Na kuna nani Kimomo Motors, kampuni ya magari iko Magomeni, Usalama, ya kuna Saffron, Esther Dalali, kuna saruni inaitwa Linda, kuna Boni Mabegi, wote ni mabosi zangu.
Na wale saffron sijui. Yeah.
Kwa hiyo napenda nitangaze vizuri sana, yani nionyeshe juhudi ambaye balozi anatakiwa awe vipi, imradi wao wazidi mimi kuishi vizuri na mimi.
Njaa. Nadhani hili limekuwa somo kwa watu wengi sana, especially mashughuli ambao wanapata nafasi za kuwa mabalozi, kwa sababu ukiangalia watu wengi mashughuli walikuwa wanapiga picha na product wamemaliza, lakini wewe unaenda, nilikuona kuna clip moja ulienda makumbusho una mabegi haikutosha, nilikuona mpo barabarani pale Sinza uko na pikipiki unafanya delivery.
Yeah. Yes. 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 Na pikipiki.
Nimeona vitu vingi sana ambavyo unavifanya, kiukweli unastahili pongezi. Tukiachana na kila kitu na mambo yako ya kutikisa kifua, lakini ukija kwenye kazi wewe ni namba moja sana kwenye kazi.
Asante, nafurahi sana kusikia hivyo, lakini vile vile kabisa naweza nikapenda niwashukuru mabosi zangu wote ambao kwa sababu wako wasanii kibao, lakini mpaka wamenichagua mimi hapa, kuna kitu ambacho wamekiona, na ndio maana nafanya kazi zao kwa juhudi vizuri sana, sababu idea zote unazoziona hawanipi, natoa mimi mwenyewe.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Nasema nikaamka leo bosi wangu hapa leo itabidi kama hii Kimomo Motors, Kimomo Motors nifanye nini? Kimomo Motors ninachoifanya, naamua kuchukua gari naenda barabarani, nafanya hivi, nafanya hivi, eka eka.
Yes.
Nikisema leo na share this point namfanya nini? Naamua tu kutoka zangu hapo nachukua pikipiki napeleka delivery mwenyewe. Boni Mabegi namfanya nini? Namchukua Boni Mabegi pikipiki, sijui Esther Dalali, sijui Saffron.
Yes.
Hivyo hivyo yani eka eka.
Umetisha sana, hongera sana.
Asante. Asante.
Masha, natamani kujua ratiba yako kwa sababu tukiingia Instagram tunakuona uko busy sana, lakini natamani kujua katika wiki, siku ambayo unapata mapumziko, huwa ukikaa nyumbani huwa unafanya majukumu gani?
Nikipata mapumziko actually huwaga nakaaga mapumziko Jumapili. Siku ya Jumapili, Jumatatu, Jumanne lazima nipumzike. Lakini ikifika Jumatano kuhangaika mpaka mwisho.
Yeah.
Na Jumapili pia inategemea.
Yes.
Lakini pia nikikaa nyumbani huwaga napenda asubuhi nikiamka naamkaga saa 12. Na posti matangazo ya watu saa 1. Nikisha na posti matangazo kuanzia saa 1 mpaka saa 3 nakuwa nimemaliza. Nikimaliza napenda kuandaa chai.
Yeah.
Nikimaliza kuandaa chai napenda niende gengeni. Nafanya usafi kwanza. Naye dada, lakini muda mwingine huwa namsaidia ikiwa kama niko nyumbani. Napenda kwenda gengeni nihakikishe vyakula vimejaa kwenye friji. Napenda kupika chakula cha mume wangu nyumbani, maana mimi nimeolewa.
Yeah.
Wengi wao sana huwaga wanaonaga tu huko, lakini kuna Masha wa design mbili.
Mashallah.
Kuna Masha Love ambaye ni Masha Manyonyo, anaishi Instagram. Tukija huku kwa wananchi wa kawaida na nyumbani naitwa Masha, ni mama na mke wa mtu.
Na mke wa mtu. Mmeo ni nani?
Mimi mume wangu sio maarufu, hajulikani.
Na hayuko Instagram.
Hayuko Instagram.
Na yale mapicha picha ya Instagram upande wa wako yanachukuliaje?
Itabidi wazoee kwa sababu mimi mwenyewe naongeza chakula changu mwenzangu. Kwa sababu pia kwenye mapenzi sana sijawekaga mbele. Mimi nimeweka sana mbele kazi zangu. Mapenzi si
Sasa hizi kazi zako unazifanya iasili chochote kwenye mahusiano yako?
haiasi chochote kwa sababu mwanamume alionioa ni mtu ambaye ananijua mimi vizuri. Yes.
Kwa wewe ni mke wa mtu.
Yeah, mimi ni mke wa mtu.
Kiukweli tunaanza mwaka na kishindo. Masha kaolewa mke wa mtu, na ambacho kijui tu mume wake hayuko hata kwenye mitandao ya kijamii.
Hayuko, hajishiki simu, hajawahi kuwa na Instagram, na mtu mzima ni mbaba, anajiheshimu.
Wenyewe wanakuambia mchawi tumkemee, sifa ya kupaa na ungo tumpe. Masha, una rafiki?
Kabisa. Kiukweli rafiki mimi sinaga katika maisha yangu.
Sasa nani ambaye wewe unampa siri zako kwamba unakuta hapa nimefikwa?
Mtu naompaga siri zangu ni dada yangu.
Mm. Mm.
Mamake mimi mama yangu alishakufaga.
Mm.
Kuna meneja yangu anaitwa Saleh Bona.
Mm. Ah, yule ni meneja yako.
Ni mtu wangu ambaye ananisimamiaga vitu vyangu.
Yeah.
Kwa naenda namhadisia kama kulia nalia, nikimaliza basi.
Mm.
Lakini mimi marafiki mara nyingi sana sina. Rafiki yangu mkubwa Agrey Peter kule, na inaweza nikaenda nikamuomba ushauri. Sasa mtu umekaa naye hapa na ananishauri, Agrey Peter kule ndo mshauri.
Na akakushauri. Masha mshauri wake ni Agrey.
Na ndo mshauri wangu mkubwa, nikikaa huwa ananishauri hapa saizi fanya hiki fanya hivi, yani ndio hivyo.
Eh.
Mimi sifanyi chochote bila Agrey.
Yeye anakushauri kwenye mambo ya kazi ama kwenye familia kabisa in general?
Ananishauri hadi kwenye familia, hadi kwenye kazi.
We, na ushauri wako unaofanyia kazi na ni mzuri, unaona una matunda.
Na ufanyia kazi vizuri. Yes.
Mhm. Masha, nataka tuje hapo hapo. Ukiangalia kwenye mtandao wako wa Instagram, watu wengi wamekufollow, watu wengi sana. Natamani kujua unapata usumbufu wowote, na kama unapata usumbufu let's say kwa wanaume, huwa wanataka nini haswa?
Kiukweli natamani nikuonyeshe DM yangu. Ni mwanamke ambaye natongozwa sana.
Mm. Kweli?
Yes, yani mimi mwenyewe mpaka najiulizaga nikifika ndani navua nguo najiangalia kwenye kioo.
Mm. Mm.
Kwani nina uzuri wa kutisha sana.
Mm.
Sidhani kama kuna wasanii wenzangu wanatongozwa kama mimi.
We.
Kwa sababu mimi hapa asubuhi DM peke yake 30.
We.
Mchana zinaweza zikaja hata 40, yani zinapanda, usiku 50.
Mm.
Kesho yake yani nina DM nyingi sana za mapenzi. Kwa sababu ninaitwa Masha Mapenzi, ni Masha Love kwa Kiingereza.
Na wataka.
Kwa Kiswahili ni Masha Mapenzi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sasa ni mwanamke ambaye ni mzuri, naweza nikasema nina matamanio yao kwa hao wa baba au wa kaka. Kwa sababu natongozwa na kila age. Kuna kinyasi cha kijani, kuna kinyasi cha blue, vile vile sio kama nyota yangu ya vinyasi komeni.
We. Una watu wazima pia.
Natongozwa hadi na wababa watu wazima wenye heshima zao, hadi watu wa serikalini.
We.
Yani natongozwa vibaya mno.
Kwa hata zile comment za watu wanao comment pale chini, Masha mambo unaenda nayo utapata mume, kumbe DM wanakufuata.
Wao wachamba hadi wafanyeje? Mimi wako wana unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kila mwanaume ana choice yake na kila mwanamke ana choice yake.
Mm.
Kwa kama mwanaume mwingine anaweza anapenda vile maziwa anavorukaruka yeye kule kwake burudani.
Mm.
Anaweza hata akatumia clip yangu akiwa chooni, akamaliza na shida zake huko huko.
We.
Umeona? Lakini kuna wanaume wengine hivyo yani.
Eh. Mm.
Sijajua kama nimetumia kauli mbovu.
Au kutumia kauli mbovu. Ukija hapo ukiona simu ya star gani anakupigia, unajua kabisa ile deal la hela.
Nikiona simu ya Zuchu.
Mm.
First one Diamond.
Mm.
Nikiona simu ya Zuchu, yani najua ni uhakika kabisa wa hela.
Yeah. Mm.
Nikiona simu ya Marioo,
Mm. Kwa una simu zako unazijua kabisa hizi simu za hela.
hela ya kuna mtu anaitwa Whozu, mshikaji wangu, yani ni lazima ninajua tu hapa ni la hela.
Mm. Mm.
Kuna Juma Lokole ni la hela, kuna Juma Jux.
Mm. Nani ukiona simu yako unajua hizi shida hizi?
Akiona simu zangu
Yaani wewe ukiona simu yako unajua hii shida hii.
au ni watu wa pembeni. Kiukweli hakuna hata msanii ambaye ashawahi kuniomba hela, sababu mimi ndo mtu bingwa wa kuwapiga hao vibongo. Sababu naweza nikaamka hapa nikamwambia Zuchu na shida milioni, nikamwambia Diamond na shida hela kodi Malaiki.
Mm. Mm.
Nikaamka nikamwambia Marioo na shida hapo dakika moja, nani Juma na shida. Yaani wakiona tu simu zangu na pia wananisaidia kwa wakati, wanafurahi.
Yes. Nani alikupa idea ya kuja kutikisa manyonyo? Kwa sababu kutikisa kifua, kwa sababu tumeona imekuwa kwako, yani imekuwa ni kitu kigeni kwetu mpaka umetufanya tukizoee, lakini before hapo hakikuwepo.
Yes, yes, yeah, na watu walikuwa wananiona kama chizi fulani.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku wakaelewa mimi nafanya nini.
Yeah.
Alonipa idea ni mwanaume wangu wa mwanzo Big Y.
Mm.
Alikuwa anapenda kunitania tukiwa ndani, ananitania Masha Titi, Matiti, Titi, mke wangu Matiti. Akaniambia kwa nini unaonaje hii Masha usifanye ukajiita Masha Titi Gang?
Mm.
Yaani akani Titi Gang, kana yeye ka hashtag Titi Gang. Yaani yeye ndo alinifundisha mambo ya kutingisha tingisha maziwa hayo nini.
Mm.
Ni Big Y. Nashukuru, naweza nikasema namshukuru huko popote alipo, japokuwa yeye ana maisha yake sasa hivi.
Yeah.
Ni ex ambaye hatujawahi kukutana huu mwaka wa tatu.
Ah.
Hata siku moja yani.
Na haujawahi kusupport kazi zake au una support?
Yaani kiukweli sijawahi kusupport kazi zake. Ila huwaga na support mara moja moja ikitokea, ila ni mtu ambaye amenisaidia, amenifanya nimekuwa Masha.
Okay. Mm.
Yaani tumesaidiana kwa namna nyingine.
Kwa namna moja au nyingine. Masha, kama isingekuwa kutikisa kifua, unadhani kitu gani kingine ambacho ungekuja nacho mjini na kinge trend?
Mimi ni mtu ambaye nina vitu vingi. Kwanza nina kipaji cha kuigiza. Pia ni muigizaji.
Yeah. Tunakiona hicho kipaji sasa hivi.
Ya, lakini ni mtu ambaye nilikuwa na ndoto zangu toka zamani.
Mm. Mm.
Nilikuwa napenda kuigiza. Mimi sijawahi kufikiria kuwa msanii wa kuimba.
Mm.
Sisubutu wala sipendi hivyo vitu vya muziki, ila napenda ni promoter. Kwa mimi lazima watu wangejua sababu na promote sana. Ukiingia kwenye account yangu na promote sana muziki. Hata hao wafanyabiashara wameona promoter yangu ya muziki.
Yeah, sana.
Ndio maana wao Wamekuwa karibu na mimi na wameweza kutaka kufanya kazi na mimi.
Yeah. Yeah.
Lakini watu wangenijua kwa sababu hivyo. Pia nilikuwa nina mamodo, ma video vixen. Ndio maana ile neno la Zedon dada liko pale juu ya Instagram yangu.
Yes.
Mademu nilikuwa napeleka kwenye ma video, lakini sasa kwa sababu nina mambo mengi, kuna kuigiza, kuna mimi mwenyewe manyunyu yananisubiri, kuna promote ya muziki, kuna clip za muziki watu wanakuwa wasanii ni wapromotie.
Yeah.
Yaani kuna mambo mengi na mambo ya umodo nikaa nimeyapunguza kidogo.
Okay.
Lakini sasa hivi nairegesha fulani. Kulikuwa kuna kibao kata, yani lazima watu wanijue.
Unarudisha. Yes, ulikuwa na vitu vingi sana.
Na mambo mengi sana.
Sana sana.
Yani
Natamani kujua pia kingine kuhusiana na familia kwa sababu tumeona maisha yako haya ya Instagram. Familia wao wana jukumu gani kwako? Hawajawahi kukaa na wewe chini wakakwambia hichi unachokifanya kiko sawa? Najua una ndugu na wajomba, wao wanazungumziaje pia?
okay. Okay, familia yangu kama mimi hapa huwa wana, yani kiukweli hivi nikiwa natingisha tingisha mambo yangu mtandaoni hawapendi. Lakini pia kwa sababu mimi ndo tegemezi, itabidi tu wakubaliane na hali halisi.
Yeah.
Lakini pia mimi napenda tu kujifurahisha. So mimi ni mtu mmoja ambaye napenda comedy, unajua.
Yeah.
Yeah.
Na hapo hapo ambapo umeongea natamani pia kujua wakati unafanya hizi promo za Sidiria hujawahi kuwaza kwa sababu wewe umekuwa ukitikisa sana kifua, labda huenda ukaja na brand yako ya Masha Sidiria ambayo inaweza ikakuingizia pesa zaidi pia, ukiachana na kuwa balozi?
Kiukweli sijawaza kufanya biashara hiyo. Naweza nikasema kuna plani yangu ambayo ni kubwa tu nitafanya, lakini sio vitu vya sidiria.
Masha, umbo lako ni zuri sana kiukweli. Twende mbele turudi nyuma. Una mwili fulani hivi wa Kiafrika, umenielewa eh? Natamani kujua hii umerithi kwa upande wa mama, mashangazi ama ni wewe mwenyewe?
Kwanza kabisa mimi umbo langu hili lote mambo ya kwa mamangu. Mamangu alikuwa na maziwa kama jaba. Marehemu mamangu sasa hivi amefariki.
Yeah, pole sana.
Yaani alikuwa na manyonyo kiasi kwamba hata akipita hapa itabidi watu wamshike.
Makubwa.
Makubwa acha. Ila tu ndo hivyo, mama ameshindwa kuniombea shepu kwa Mwenyezi Mungu, nikawa hata na makalio makubwa.
Lakini si haba. Si haba.
Ila sio mbaya sababu mguu wa bia ninao, shepu ninayo hapa, na kwa sababu mimi ni mwanamke mbunifu nina shepu mbili. Nyuma huko nina shepu, hapa mbele kifuani huko. Sio mbaya.
Hivyo hii nayo ni shepu. We.
Ni makalio bro. Kalio haya.
Huna haja ya kusimama, ukikaa tunaambia shepu nione hii hapa imetulia.
Kwa sababu mimi mara kibao huwaga nacheza tu hapa ukinichunguza.
Yes, ni kweli.
Mimi mambo ya huku haka nishajua huku hamna kitu.
Unataka kujisumbua.
Cockroach mbe.
Wewe unaupenda mwili wako ulivyo.
Mimi kiukweli napenda sana mwili wangu hivyo, na katika kiungo ambacho ninachokipenda katika mwili wangu ni haya manyonyo. Kwa sababu haya manyonyo ndio yanalipa kodi. Haya manyonyo ndio yanafanya nakuwa Masha. Haya manyonyo ndio yanafanya mimi napendeza. Haya manyonyo ndio yanafanya kila kitu.
Yeah.
Japokuwa mimi hapa nina connections zangu sikujulikana kwa sababu ya manyonyo.
Yeah.
Wasanii muda mrefu unajua niko nao muda mrefu kwa sababu ya ma video vixen.
Sana ya.
Na washikaji zangu wengine nimesoma nao kina Ben Pol, kina Dully Sykes, tumekaa mtaa mmoja, yani hivyo. Ni dada wa mjini ambaye wa muda mrefu kwenye game kitambo na mpaka leo nipo na nitazidi kuwepo.
Dada mjini. Yes.
Haipingiki na wala kutokea mwingine.
Na hakuna naibisha hilo.
Yaani hamna.
Masha, tulikuona ulikuwa Uturuki na tulitegemea kwamba ungefanya surgery na ukatutumia picha zako za body ilivyokaa, ulienda ukajiedit fulani, ukatoa tumbo hivi, shape fulani hivi namba 8 ikakaa pale, lakini end of the day ukarudi tunaona mambo yale yale. Ulikuwa na mpango wa kufanya surgery?
Kiukweli nilienda kufanya surgery kwa sababu nilikuwa na maziwa mpaka kwenye kwapa. Ilikuwa kuna muda natembea hivi kama bouncer. Kiukweli kabisa mimi nilivyoenda Uturuki nilifanya surgery.
We.
Ya kwa sababu nilikuwa na maziwa makubwa ambayo nikaa natembea hivi.
Haya, ilikuwa nafika na huku pembeni kama bouncer fulani.
Yes, kama bouncer. Lakini bosi wangu Esther Dalali ambaye ni bosi wa Saffron sabuni yake akaniambia kutokana na balozi wangu unanifanyia kazi yangu vizuri, akanilipia surgery, nikapunguza hizi nyama za kwapa. Kwa sasa hivi ndo unaona hapa ziwa langu sasa hivi liko level. Lakini mwanzo alikuwa yamezagaa.
Ilikuwa limesambaa.
Yamekuwa kaya hapo, yamezagaa, yani naweza nikakaa hivi kama bounce. Namshukuru sana Esther Dalali jamani.
Kiukweli ametisha. Amefanya uwe na muonekano mwingine mzuri zaidi.
Kabisa.
Yes. Kuna issue ya mastaa wa kike kufanya surgery.
Yes.
Tulimwona Muna pia amefanya surgery. Natamani kusikia kwa upande wako. Mdada akikufuata na kuambia Masha nataka kufanya surgery kwako, unampa ushauri gani?
Mimi namshauri tu akafanya atumie tu hela yake.
Na unadhani wanaume ndio chanzo cha wanawake kufanya surgery?
Ndio, nyinyi wanaume ndio ina maana unajua unajisema data. Nyinyi ndio mnafanya sisi twende tukahangaike huko matugu tuungue huko tufe. Kwa sababu sasa hivi Tanzania hapa mwanaume ukiwa mwanamke ana makalio makubwa. Aka ana tabia ya nini moto la baba? Madufu yale yamepita. Aka. Lakini mwanamke ambaye kakatika na bonge la kamuoo huko mgongingo. Hey.
Msemo wa Baba Levo.
Tunatulia wenyewe.
We? Utasikia hapa huu ndo namba moja imesimama.
Yeah.
Jamani, Watanzania wanapenda makalio.
We. Si ndo mili ya Kibantu?
Wanaume.
Ndo mili ya Kibantu lakini.
Haka mwenzangu, sie kama mwenzangu hapa duniani kikubwa ulilia bahati, usililie mashepu wala nini.
Mm. Mm.
Kama vile vile shepu huna, ila tu hakikisha mkono mangamngam tunaitaga.
Mm. Unaenda kinyume. Yep.
Yapo.
Mm.
Sasa kama unang'ang'ania mashepu, makokroshi ndo haya huko, hamna kitu.
Yeah, na unaweza ukaenda kufanya surgery na mwisho wa siku ukaisha vile vile usipate hata salamu.
Maana muda mwingine mambo uyafanye tu meupe kama tishu, acha mambo kuyafanya meusi kama mkaa.
Mm. Okay, Masha nasema nataka tuje tuzungumzie swala la BFF. Kuna time ulikuwa unavutana wewe na Amber Lulu kuhusiana na Gigy Money. Nani BFF wake? Sio, umenielewa eh? Na mkavutana kwa namna yake na vitu vikaendelea kama hivyo. Natamani kujua kwako sasa hivi, wewe na Gigi, you still guys be a BFF ama bado msha separate?
No comment.
Mm. Kuna kitu kimetokea hapo.
No comment.
Lakini unampenda shoga yako.
Nampenda.
Mm.
Ya, nampenda sana.
Lakini BFF?
No comment.
Ah, kwa kumpenda unampenda kwenye BFF no comment. Hapo tutajaza wenyewe sasa. Sawa. Tumeona pia masta wa kike wengi sana wakitafuta watoto. Na hii tumeona kwenye mitandao ya kijamii wengine wakishare na sisi namna ambavyo wanatamani kupata watoto. Una ushauri gani kwao? Na wewe Masha, vipi, umebarikiwa kupata mtoto?
Kiukweli mimi mtoto nilompata ndo huyo nilozaa na Jangwa Sua wa Sua Sua.
Mm. Mm.
Ehe, uliokumbuka. Lakini mimi sasa hivi ni mjamzito, ila mimba yangu haiwezi kuonekana. Watu watashangaa tu nimezaa.
Mm.
Watu wengi sana wanajiuliza.
Mm.
Kuna mastaa wengi wanatafuta mtoto, lakini mimi naweza kusema labda tuzae tu mapema.
Mm.
Imradi watoto wetu baadaye waje kutusaidia. Unajua si wasichana tuna mambo mengi, au unaweza nikasema wanawake au mastaa tuna mambo mengi.
Mm. Mm.
Unaweza ukahangaika ukakosa gono leo ukapata
Kaswende.
kaswende, wanasemaga.
Mm.
Kwa muda huo ambao unapata kwa swende, mtoto wako unajua ndo atabeba kama nepi, pampasi, atahangaika.
Mm. Mm.
Yeah.
Na mimba yako sasa hivi ina miezi mingapi?
Siwezi kutaja hapa lakini ninayo.
Unayo.
Yeah.
Baba yule yule.
Huyo huyo Magabriel.
Na kwa dalili unavyoziona huyu atakuwa kike au kiume?
Huyo anaweza akawa tu wa kike.
Mm.
Bora tu mimi namwombea Mungu awe wa kike ili apate kukoma baba yake. Mtoto akija hapa afanye anavyoweza.
Kitu gani ambacho utamani mwanao aje kurisi kutoka kwa baba yake? Yaani unasema Mungu Mungu huyu mtoto asirisi kitu fulani.
Yaani mimi naomba tu mwanangu kiukweli alisi tu mambo ya nani kama ya baba yake vile.
Mm.
Hapa yani awe mtu mapepe mapepe, namuombea tu.
Kwa hiyo achanganye vya baba na vya mama.
Yaani mimi vya kwangu avichukue sivichukue, lakini kikubwa naomba tabia za babake za ugoni ugoni na mtoto naye hivyo hivyo mgoni.
Mm. Mgoni mgoni.
Ili apate tu akimwona tu ili ndio ile toto la Mafufu, ili toto la Masha linakanyaga mpaka linakoma.
Uhusiano na baba mtoto Jimmy Mafufu, uhusiano naye ukoje sasa hivi?
Anatuma hela huduma, anawezaje sasa kukata?
Mm.
Asubutu. Ana cha kukataa. Nina message yake pale ya muamala wa mwisho. Nimemwambia akisubutu. Leta simu nimuoneshe yeye peke yake. Peke yake. Asubutu. Yaani asubutu.
Kwamba asipoleta tu huduma.
Yaani nakwambiaje asubutu.
Mm.
Yaani kwanza hapa sasa hivi tu akisema hajatuma, maana alileta huduma mara mwisho hakuna kitu akawa amefanya.
Unahisi mm.
Sasa muache ajifanye mwendawazimu kama sija nani.
Hauhisi ajuti kuwa na kutegemea mtoto kwako wewe?
Nyimbo mpya.
Yeah. Kwa nyewe mnaendelea na mapenzi yenu.
Hamna. Hata hatupendani.
Sasa mpendani hayo mavideo ya nini? Hayo ndio anakuwa karibu na mtoto.
Hamna, yani hii video sio ya huyo mtu. Sasa nakushangaa wewe tena. Unataka kunani kumwaga mchele tena huku tena ile isiingie. Umeona?
Mm. Na hiyo ni matumizi ya muda gani?
Kila baada ya siku tatu.
Ah, kila baada ya siku tatu.
Aha.
Kwa kama kazi vile unaifanya. Kwa mimba yako imekuwa ni kama sehemu ya kujipatia pia kipato kutoka kwa baba mtoto wako mtarajiwa.
Namshukuru Mungu, mimi nafahamu mpenzi kwa maana nini?
Mm.
Najamiana kwa malengo.
Kwa malengo.
Si jamiani tu ovyo.
Page yako ya Instagram imejaa sana matangazo ya biashara.
Yes.
Na natamani kujua hizi fursa wewe umezipataje pataje na kupata matangazo mengi sana ambayo unawatangazia watu biashara.
Akaunti yangu kwa sababu nilishaitengeneza kwa biashara toka before.
Mm.
Ndio maana nina wateja wengi.
Mm.
Yeah.
Na kupitia hizo social media ambazo unazifanya, natamani kujua ni bosi gani kwako alikuwa bosi bora sana kwenye kazi zake na alikuwa anakushukuru mara nyingi kutokana na kazi ulivyokuwa unaifanya.
Wa kwanza kabisa Esther Dalali, wa pili na Charles Point, wa tatu ni Boni, wa nne ni Kimomo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mimi naweza nikasema wote niwatangazia kwa sababu huwa wanalegesha marejesho.
Wote. Mm. Mm.
Wewe una timu katika wasanii? Una timu yako kwamba mimi labda timu fulani, kwa sababu before kuna timu ulikuwepo, then baadaye ukaja ukaiweka sawa, hatukuona kwenye timu yoyote sasa hivi.
Hapana, mimi hapa kiukweli niko na yani mimi uwaga mtu ambaye namshadadia sana, namshobokea sana. Maana mimi ndo nawashobokea. Ni kina Diamond ndo msanii wangu mkubwa. Hata ukifungua hapa anatoka yeye, kuna Zuchu. Ni wasanii wangu na hata wasanii wengine pia ni wasanii. Mimi wasanii wote ni wasanii wangu.
Yeah.
Yes.
Masha, mwanzoni ulisema kwamba umeolewa, lakini sasa hivi yet still unatuambia kwamba una mimba.
Alafu nimesahau kuambia usichokijua wewe. Mimi ndio nimeolewa, lakini mume wangu alikata kamba. Alivyokata kamba na mimi nikachukua nikaweka jogoo.
Ah.
Jogoo nao, si kama unajua hata ukiweka jogoo mayai lazima yaje.
Mayai lazima aje.
Kwa sasa mayai yamekuja na mimi natotoa na mume wangu niko naye.
Hana shida mume.
Yule atalea mimba, huyu huko niko naye atakuwa anakuza mimba. Wala haina shida.
Kwa una baba mtoto na mume hapo.
Ye wote niko nao pambe.
Natamani tuizungumzie hii profile yako. Motown Sanya. Kuna time story.
Yupi?
Huyu hapa.
Ah, ni Diamond.
Ah, huyu ni Diamond. Okay. Picha ilikuwa ya Motown Sanya, nilishtuka kidogo.
Diamond. Hamna.
Lakini huyo ndo mwanaume ambaye unampenda sana.
Hapana.
Motown.
Ni kakangu.
Unadhani kwa nini alikukataa?
Eh?
Unadhani kwa nini alikukataa?
Amenikataa tu, atakuwa sio choice yake. Most msanii anapenda wanawake wenye mashape. Mimi sina shape. Si ndio nakwambia. Haki ya Mungu narudi Uturuki na utafuta shape.
Kwa ajili ya Mo.
Yeye kwa ajili yake.
Na ulijisikiaje baada ya Mo kukataa? Na ni mwanaume wa kwanza kukukataa?
Wala sijakata tamaa wala ni. Sababu mimi mbona natongozaga sana wanaume.
Unatongoza?
Najaribu hao wasanii wenzangu fresh tu.
Na wanakubali, wengine wanakataa.
Ah, wengine wanakubali na shituana nao, wengine ndo kama hivyo wanakataa.
Na kukataa unajisikiaje?
Ah, sijiwezi kujisikia vibaya, yani chochote hata sina mimi hapana, mimi nakujaribu tu.
Ah, wewe si unajaribu tu. Ah.
Yaani wewe ukiingia fresh tunamalizana, ukikataa hapo fresh, mimi sikuforce, alafu mimi ni mkali na mzuri.
Sawa, ukikataa pia sawa.
Kwa hiyo utakuja tu. Funga.
Ulikuwa wakati poa sana mimi na Masha kuweza kupiga story, kitu ambacho kijui mimi na Masha tunafahamiana since way back huko.
Yes.
Unapozungumzia harakati zake hizi za mitandaoni kabla hata kuwa huyu. Na kingine Masha ambacho watu wakijui, huyu ni mtu sana wa dini, anasali sana. Mimi nakumbuka birthday zako nyingi sana nimehudhuria na ulikuwa unafanya kisomo.
Yeah. Ni mavisomo tu. Sijawahi kufanya sherehe.
Bado unaendelea?
Ya naendelea, mimi naswali siku zote. Ndio maana unikuti na makucha.
Yes.
Ukinikuta na paka rangi mawigi haya mara moja natoa. Kwa sababu yani ikifika muda hapa navaa za nguo.
Yes.
Kwenye gari yangu niko full.
Yes.
Niko full kabisa.
Huyo ndo Masha ambaye watu wengi hawamjui. Ilikuwa ni wakati poa sana mimi naye kuweza kupiga story. Mimi naitwa Anderson Dickson, endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter @CloudsMedia. Hapo utatupata kupitia Twitter, lakini ukitupata Instagram ni Clouds FM TZ ama Clouds TV, lakini Facebook tunapatikana kama Clouds FM Radio. So tuma comment yako pale, tuambie unatamani kumuona msanii gani tupige naye story, na asi bila shaka Mwaija atafanya hivyo. Namzungumzia producer wangu, atahakikisha na kuletea yule ambaye wewe unamstahili kumuona kupitia show yetu hii hapa. Asante pia kwa Haugens Kisanga pamoja na Ali Mapicha Picha Manunu kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa under control. Till next time.